Namna ya kuomba ili ujibiwe na Mungu. Namna ya kuomba ili ujibiwe na Mungu, na subtitle inasema Sala ya Bwana au The Lord's Prayer. Jana tuliangalia tunaongozwa na kitabu kile cha Luka mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 4 na pia mstari wa kwanza hadi wa 13 na Mathayo 6:9 hadi 13. Nitasoma kitabu kile cha Luka, lakini Mathayo 6:9 mpaka 13 ni ile sala ya Bwana ambayo tumeizoea, wengine tunasema tumeikariri. Na watoto wangu wadogo pale nyumbani ukimwambia wasali, kuna yule mdogo kabisa ambaye ni hajajua kuongea vizuri, basi anasema Baba yetu mbinguni, utukufu wako uje, mapenzi yako yatimizwe, amen. Yani ameshaikariri, ni mtoto mdogo lakini ameshaikariri. Kwa hiyo ni sala ambayo tumeikariri, Mathayo 6:9-13. Kwa hiyo ninataka tusome wa Luka 4 kutokana na muda wetu, Luka 4:1-13. Luka 11:4. Luka 11 mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu tutaenda mpaka wa 13. Luka 11. Neno nasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, tusamee dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamee kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Akamwambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yake amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia kwa habari ya maombi ni nini, na nikakwambia maombi ni kuwasilisha haja zetu kwa Mungu kwa njia ya mahusiano tulionayo au tuliojenga kati yetu na Mungu. Lakini pia nikakwambia maombi it's a two-way traffic communication. Ni lazima kuwe na anayeomba, anayeombwa, lakini kuwe na anayesema na anayesikiliza. Nikakwambia kuna wakati unahitaji kwenda kwa mbele, unapoenda mbele za Mungu unahitaji kumwomba Mungu, lakini pia unahitaji kuwa na muda wa kumsikia Mungu anasema nini juu ya yale uliyomwomba. Lakini nikakwambia kuna saa nyingine unaweza ukaenda na Mungu asitake kukusikiliza, akaanza kusema yeye. Kwa mfano, Musa alienda mlimani. Na unasema alikaa siku ya kwanza mpaka siku ya sita, Mungu alikuwa kimya kabisa. Na sijajua ni mara ngapi tutaendelea tunavyoangalia hili somo, namna ya kuomba ili ujibiwe. Ni mara ngapi umekuwa unaomba, saa nyingine unaona kama Mungu hajakujibu. Unaona kama Mungu amekuwa kimya kwako. Musa siku ya kwanza, fikiria umepanda mlimani kuomba. Siku ya kwanza mpaka ya sita hausikii dalili yoyote hata kama Mungu yupo au vipi. Lakini neno linasema siku ya saba Mungu alianza kuongea mpaka sikafika siku 40. Kwa hiyo ndani ya siku sita tuseme Musa alikuwa anaongea. Alafu baada ya hapo Mungu alikuwa kimya na wala hapakuwa na dalili kama yupo. Lakini ndani baada ya zile siku sita Mungu aliongea kwa siku 34. Je, do you have strength to stay calm for those 34 days listening to God? Kuna saa tunaenda mbele za Bwana tunaongea, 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 tukimaliza tunaondoka. Tunampa Mungu nafasi ya kumsikia.
Nikasema lazima tuwe tunampa Mungu nafasi, nikakusomea ile Habakuki. Lakini nikakwambia kwamba Mungu ana mambo mengi ya kwetu kuliko sisi tunavyoyahitaji kwa Mungu. Mungu ana baraka zetu nyingi, ana vitu vyetu vingi kuliko uhitaji wetu mbele za Bwana. Kwa hiyo ina maana kama Mungu amebeba baraka zetu nyingi, amebeba kesho yetu, amebeba, yani anajua everything, anajua wewe miaka 10 ijayo, 30 ijayo, 40 ijayo utakuweje na unatakiwa nini. Nikakwambia kwa sababu ana akiba nyingi ya mambo yako. Ukienda au tukienda mbele za Bwana tujifunze kutulia. Kumbe ninatakiwa nimsikilize Mungu zaidi kuliko mimi kuongea. Sasa leo nataka tuangalie ile sala ya Bwana kama ambavyo Luka anasema ya kwamba mwanafunzi yule akasema tunaomba tufundishe. Yule mwanafunzi amkini au wale wanafunzi waligundua kuna tofauti kubwa ya maombi wanaomba wao na wanaomba Yesu. Waligundua maombi ya Yesu yanapata majibu sahihi, wanapata matokeo. No, sio majibu sahihi, wanapata matokeo. Lakini wao wakiomba labda walikuwa wanaona kama matokeo hamna. Kwa hiyo tunaona Yesu anawafundisha sala ya Bwana. Ili tujibiwe maombi yetu, ni lazima basic prayer foundation yetu iwe the Lord's Prayer. Ile sala ya Bwana. Ile sala ya Bwana ni uti wa mgongo wa maombi ya kila mtu anayemwamini Bwana. Halo? Naongea kitu kipya? Sio kipya. Roho Mtakatifu naomba utufunulie na maandiko tupate kuyaelewa. Nasema hivi, Yesu alikuwa anaomba. Wanafunzi wakatamani waombe kama yeye. Wakagundua wao wanaomba tofauti na Yesu, na ndio maana kuna mahali pale walishindwa kutoa pepo. Yesu akamwambia namna hii haiwezekani kwa kufunga na kuomba. Wakagundua mbona Yesu yeye anapata matokeo. Kwa hiyo Yesu akawafundisha kuomba, na anawafundisha kwa kutumia ile sala ya Bwana. Sasa nataka tuone ile sala ya Bwana imebeba vitu gani, ili kama unaomba hakikisha whatever you are praying it's aligned with Lord's Prayer. Arabababa. Maombi yangu ninayomwomba Mungu kila siku, je, yanaendana na ile sala ya Bwana ilivyo? Nikianza kuombea afya yangu, nikianza kuombea watoto wangu, nikianza kuombea biashara yangu, je, ninaomba kama sala ya Bwana ilivyo? Okay, sasa katika ile sala ya Bwana Yesu alipowafundisha wanafunzi wake kuomba, aligawanya maombi katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo before praying ni lazima nijue mahusiano yangu na Mungu yakoje. Unasema Lydia, unasema nini? Unasema kabla, notes nilizoandika nasema kabla sijaanza kuomba ni lazima niwe na mahusiano ya Mungu, na mahusiano na Mungu ambayo yanatambulisha yeye ni nani kwangu na mimi ni nani kwake. Okay? Luka 11 mstari wa kwanza. Mstari wa pili anasema akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni. Baba, it's a relationship. Ni mahusiano kati ya mtoto na mzazi. Mahusiano kati ya baba na mtoto. Je, ninapoenda mbele za Mungu ninaenda mbele zake kama nani? Okay, kila aina ya maombi unayoenda kuomba yanategemea nafasi au yanategemea mahusiano yako na Mungu. Kwa mfano, Yesu anaposema Baba yetu uliye mbinguni, mzazi yeyote mwenye mtoto, I'm talking about biological parents. Ndio maana kuna mahali Yesu anasema mimi siwaiti tena watumwa, kwa kuwa mmeliamini lile neno, ninawaita wana. Na kuna sehemu anasema wana wana ahadi ya kurithi au ni warithi wa ahadi za Mungu. Okay, unaweza ukawa pale nyumbani kwako una watoto na una wafanyakazi ambao sio watoto wako. Wote watakuita baba, wote watakuita mama. Lakini zinapokuja kwenye swala ya mahusiano, baba atabaki kuwa baba kwa mtoto wake ambao ni biological.
Mama ataendelea kuwa mama kwa mtoto wake ambaye ni biological. Kwa hiyo kuna ahadi ambazo au kuna baraka ambazo mtoto wako yuko entitled, lakini mfanyakazi wako hayuko entitled. Kwa hiyo hata mfanyakazi wako anapokuja kukuomba kitu, kuna roho ya utumwa ndani yake inakuwa iko tofauti na roho ya mtoto wako. Sikia, mimi nikiwa nyumbani nina binti yangu wa kwanza, anaweza akaingia chumbani kwa mwambia labda naomba unifanyie usafi chumbani kwangu. Ataingia, atafanya usafi, atamaliza chooni kule, atabafuni, ataoga, atamaliza, ataondoka. Yaani she's free kwamba hiki ni chumba cha babangu na mamangu, nimeingia, nimefanya usafi, ni hata bafu lao naweza nikalitumia, ni mtoto wako. Lakini kuna saa anaweza akagonga, akaingia akakaa na wewe kitandani akapiga story, lakini mfanyakazi wako hawezi. Ni nini? Mahusiano yangu na mtoto niliyemzaa ni tofauti na mahusiano yangu na mtu ambaye sijamzaa. Kwa hiyo napoenda mbele za Bwana, mtoto wako akija mbele yako au mtoto wangu akija mbele yangu, kwa mahusiano ya baba na mama, ya mama na mtoto au ya baba na mtoto, kuna haki ambazo anazipata kwa urahisi tofauti na mahusiano ya baba na mfanyakazi wake. Okay, nichukue mfano mwingine. Upo ofisini, kuna mtu unaweza ukawa ni mkurugenzi. Uko pale ofisini, mtu akitaka kuingia ofisini kwako ni mpaka awe na appointment. Unaweza kuwa ni mwanaume au ni mwanamke, lakini nataka nikwambie mke wako au mume wako au mtoto wako hana appointment, ataingia moja kwa moja. Kwa sababu gani? Relationship yenu ndio inayofanya act anavyoact. Na hata akifika pale akimkuta sekretari wako, wanajua huyu ni mke wa fulani, huyu ni mume wa fulani, huyu ni mtoto wa fulani, watamruhusu. Kwa sababu gani? Relationship matters. Kwa hiyo Yesu anatufundisha kwamba tunapoenda mbele za Mungu kuomba, ni lazima tuhakikishe kwanza mahusiano yetu na Mungu yamebase kwenye nini? Yeye ni nani kwetu? Tunaenda kama baba. Na kama nikienda kama baba, ninajua haja zozote ambazo ninamwomba babangu, ikiwa ni mapenzi yake nitazipokea. Okay, sasa baba anahitaji nini kwa mtoto wake? Baba anahitaji heshima. Baba anahitaji kupendwa na yeye kupenda. Mzazi yoyote ambaye mtoto amheshimu, hata kama ni mtoto wako wa kuzaa, kuna namna you are disappointed. Kuna namna unaweza usimpe kitu kwa sababu tu ya mahusiano yale ambayo yamefikia. Kwa hiyo ninapoenda mbele za Mungu wangu, Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. I'm not going to a stranger, I'm going to my Father. So if I'm going to my Father, there are rights which I'm entitled. So what can I do in order to get those rights? I have to make sure that my relationship with my Father is good. Ni lazima nihakikishe mahusiano yangu na Baba ni mazuri. Ndio maana tunapoanza kuomba hapa, tunamshukuru Mungu kwanza. Kwa sababu gani? Anasema kwenye Zaburi ya 100 mstari ule wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Ninajua babangu anapenda shukrani, ninajua babangu anapenda sifa. Kwa hiyo ni lazima nimshukuru, ni lazima nimsifu, ni lazima nihakikishe mimi siko vibaya na Mungu. Ndio maana tunaenda mbele za Mungu kwa toba. Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu. Ninapoanza kusema Baba, yamkini jana nilitukana, yamkini jana sikufanya kama anavyotaka, yamkini kuna mambo niliyafanya ambayo si mema mbele za Baba. Ni lazima kabla sijaanza kumwomba, mahusiano yangu nihakikishe yako vizuri. Baba, ninaomba unisamehe, nimekosea 1, 2, 3. Sikwenda sawasawa na mapenzi yako Baba, vingine ninajua, vingine sivijui, kwa sababu umesema we unaichunguza mioyo. Daudi anasema uyachunguze maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Tunapoenda mbele za Baba hatutakiwi kujihesabia haki. Hatutakiwi kujiona kwamba sisi tunafaa sana. Tunatakiwa kwanza kuomba rehema, tunatakiwa kumshukuru, tunatakiwa kuomba rehema, tunatakiwa kumsifu.
Ukisoma kitabu kile cha Luka tulichokisoma, Luka tuliposoma mlango wa 11 mstari wa 11, neno linasema, nianzie mstari wa 10, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Nitaka uone nini? Ninapoenda mbele za Mungu, Yesu anasema kila ninapoomba nitapokea. Kwa sababu gani? Baba na mtoto, anasema hakuna baba ambaye mtoto wake akimwomba nyama, akimwomba samaki atampa nini? Jiwe. Hakuna baba ambaye mtoto akimwomba mkate ataenda kumpa nini? Jiwe. Hakuna baba ambaye akiombwa samaki atatoa nyoka. Kwa sababu gani? Relationship, mahusiano kati ya baba na mtoto ni kwamba lazima nimtimizie mtoto wangu hiki. Lakini je, tume maintain mahusiano yetu na Mungu? Yesu anajaribu kutuonyesha kwamba ili mahusiano yetu, ili maombi yetu yajibiwe, ni lazima tuhakikishe tume maintain mahusiano mazuri na Mungu, mahusiano ya baba na mtoto. Lakini Mungu akitupa neema tutaendelea kujifunza. Kuna maombi mengine unaenda kwa Mungu, let's say unapita katika vita, vita vimeinuka juu yako, unataka Mungu akupiganie kama jemedari. Kwa hiyo hautaenda kwa mahusiano tu ya baba na mtoto, utaenda kwa mahusiano ya jemedari na askari wake. Oh, rabababa sheketa. Sio kama unanielewa. Yaani kuna different relationships tunazokuwa na Mungu wetu. Kwa hiyo ninapoenda mbele za Bwana nitaenda kama baba, lakini kuna saa nitaenda kama jemedari. Yamkini napita kwenye vita. Kuna saa ni miungu imeinuka inapigana na mimi. Nitaenda kama ninaenda kwa Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni Mungu wa miungu. Rabo shakataya mando robosika. Nataka uone hivyo vitu, watu wa Mungu. Tunatamani tujue namna ya kuomba ili tuweze kujibiwa. Yesu anajaribu kutuonyesha kwamba tunapoenda kumwomba Mungu ni lazima tumtofautishe na kitu chochote. Nimesha maintain mahusiano yangu, yeye ni baba kwangu, mimi ni mtoto kwake. Nimemheshimu, nimemtii, nimemsifu, nimemwabudu, nimemwomba toba, nimemshukuru. Ni lazima nimtofautishe. Ukisoma ile Luka 11 mstari ule wa kwanza, wa pili, na Luka ameandika tofauti na Mathayo, nitakusomea. Anasema akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Jina lako litakaswe. Kwenye Mathayo anasema, Mathayo 6 mstari ule wa 9 anasema, Baba, basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kuna tofauti ya kutakaswa na kutukuzwa. Kutukuzwa ni kusifu, unamsifu, unamwinua. Okay, kutakasa ni kuseti apart. Kwa hiyo Luka anajaribu kutuonyesha tunapomwomba Mungu ni lazima sifa tunazompelekea ziwe tofauti na sifa zozote tunazozifanya kwa watu wengine au kwa vitu, kwa miungu mingine. Yaani Mungu anatakiwa ainuliwe. Ndio maana kuna saa tunasema you are the most high God. Wewe ni Mungu kuliko miungu yoyote. Wewe umeinuliwa juu, juu sana kuliko malaika. Umeinuliwa kuliko miungu, umeinuliwa kuliko wanadamu. Unamtakasa, unamtenga, unamtofautisha na kitu chochote. Haleluya. Yaani Mungu ni lazima atofautishwe na kitu chochote. Unamtofautishaje? Kwa namna unavyomsifu, kwa namna unavyomwabudu, kwa namna unavyomwinua. Mungu wetu ukaa katika sifa. Jina lako litakaswe. Usianze tu kwenda kwa Mungu na haja zako au haja zangu naenda nazo. Mungu nimekuja, unajua ninaumwa. Mungu umekuja, unajua ninapita kwenye changamoto ya kiuchumi. Mungu unajua. Mungu ni kama vile unaenda kuongea na rafiki yako. Hata rafiki yako kuna protocol fulani. Mungu anataka atakaswe katikati ya miungu.
Na tukijifunza au tukijua namna ya kumtakasa Mungu, kumtofautisha, kumtenga dhidi ya miungu mingine, nawaambia tutakuwa tunapata breakthrough hujawahi kuona. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili, mlango ule wa 19, no, mlango ule wa 20, Mambo ya Nyakati mlango wa 20, kuna kitu nataka uone pale ambacho ukikijua, ukienda mbele za Mungu kila mara utakuwa unamsifu Mungu kwanza, utakuwa unamtakasa, unamtenga kwa kusifu, kwa sifa kwanza. Neno linasema ikawa baada ya wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Sham toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya kufunga katika Yuda. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Sikiliza sala ya Yehoshafati. Mstari wa 6, akasema, E Bwana Mungu wa Bwana wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, utasimama. Nasi tazama, wana wa Amoni na Moabu wa mlima Seiri, ambao haukuacha Israeli waingie kati yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiharibu. Anasema tazama jinsi walivyotulipa wakija kututupa toka milki yako ulioturithisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Nataka uangalie ile mistari michache. Yehoshafati mfalme wa Yuda amevamiwa. Alipovamiwa, neno nasema akautafuta uso wa Mungu. Alipoutafuta uso wa Mungu, hakuanza tu kusema Mungu sasa nimekwisha, Mungu nimepigwa, sasa nimekwisha. Mungu kwa nini umeacha wakanivamia? Mungu hivi, Mungu kwa nini huoni ninachopitia? Mungu kwa nini huoni mateso nayopitia? Alianza kumsifu Bwana, alianza kumtakasa Bwana. Anasema Mungu, wewe si baba wa baba zetu. Wewe siye Mungu mwenye uweza kuliko miungu yote. Wewe siye yule unayetawala juu na duniani na kila mahali. Anamtakasa Mungu kwa namna tofauti, anamtenga, anamtofautisha na kitu chochote. Alipomtofautisha kwa namna ya ajabu, robo shakataya. Neno linasema Mungu akamuinua mtu mmoja akamwambia toa unabii, akamwambia Yehoshafati. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati 20, ukishuka pale mstari wa 17, mstari wa 15, nianzie 14. Oh, utaniongezea dakika kichache. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Hapo ni baada ya Yehoshafati kumtakasa Bwana, kumtukuza Bwana, kueleza matendo makuu ya Bwana. Roho ya Bwana akashuka juu ya mtu mmoja katikati ya ile kusanyiko walikokuwa wanaomba, akasema, sikieni Yuda yote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu bali ni vya Mungu. Kesho shukeni juu ya yao, tazameni wanakwea na kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda, Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Umeona kitu Mungu alichofanya baada ya mfalme kumtukuza Bwana, baada ya mfalme kumtakasa Bwana, kuhakikisha ametaja wema wa Bwana, ametaja sifa za Bwana, Mungu anamwambia hamtapigana. Nyie shukeni mkajipange. Kesho yake neno linasema Yehoshafati akawapanga wale watu kwa safu za kumsifu Bwana. Wakaanza kuimba, wakaimba, wakaimba. Neno linasema walipokuwa wanaimba, maadui zao, mstari wa 22, nao walipoanza kuimba na kusifu Bwana, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Unataka Mungu akujibu maombi yako, sio kila saa lazima ufike unaanza kupiga kelele mbele za Bwana. Kuna saa Mungu anasema maombi yenu yamekuwa makelele mbele yenu, toeni kelele zenu. Kwa sababu gani? Hatujui namna ya kwenda mbele za Bwana. Ni lazima tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, lakini ni lazima tujue namna ya kumtofautisha Mungu wetu na miungu mingine. Ni lazima tujue namna ya kumtofautisha Mungu wetu na mabosi zetu na ndugu zetu na wazazi wetu. Mungu ni Mungu aliye juu, ni Mungu aliyeinuliwa, ni Mungu asiyelinganishwa na kitu chochote. Jehoshafati alipojua hiyo siri, alianza kueleza matendo makuu ya Bwana, alianza kutafakari shuhuda za Bwana, alianza kuangalia ahadi za Bwana, akazitaja kwa kinywa chake. Alipozitaja kwa kinywa chake, Mungu akasema, yes my son, you are talking. Akaamua kushuka na nguvu zake, akamwambia Jehoshafati, nimerahisisha kazi yako. Hao ni wengi, ni wafalme watatu wanapigana dhidi yako, mfalme mmoja. Ninachokifanya nyie kaniimbieni. Wakaimba, wakaimba. Walipoimba ni kama wewe unaimba ofisini kwako au nyumbani kwako, unaweka nyimbo zako, unacheza, alafu maadui zako kule wanaanza kupigana wao kwa wao. Ukienda unakuta wameshauana, mali zao wameziacha, unaanza kuteka nyara. Oh, Yesu anaposema salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu anataka tumtukuze, anataka tumuinue. Tukimuinua ufalme wake. Sasa kesho tutaangalia ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu unashuka pale Mungu anapoinuliwa, anaposifiwa, anapoabudiwa katika roho na kweli. Akishashuka, sikia, hamna mahali rais anaenda au mfalme anaenda pakabaki palivyo. Huwa vinatangulia ving'ora, wanaenda usalama sio wa taifa, wanaenda sio majeshi, hakuna hata inzi anayekatiza pale mbele. Kwa sababu gani? Ufalme unaposhuka mahali unabadilisha kila kitu. Can you imagine ufalme wa Mungu ukishuka kwenye maisha yako, utabaki ulivyo? No, we will never be the same. Kwa sababu Mungu akishuka, anashuka na uweza. Kule mwishoni Yesu anasema kwa kuwa uweza ni wako na nguvu ni zako na utukufu ni wako na mamlaka ni yako. Kwa hiyo anashuka na principality zake zote, anaanza kuishi ndani yetu. Akiishi ndani yetu, maisha yatabadilika. Jifunze unapoenda kuomba, kuwa hata na nyimbo zako pembeni, weka hata sabufa yako pembeni, weka hata simu yako nyimbo tu, weka airplane mode zima, watu wasikupigie simu, weka nyimbo, sikiliza nyimbo, alafu omba, mshukuru Bwana, mtukuze. Kuna saa unamsifu tu Bwana, unamsifu Bwana, uwepo wa Mungu unashuka. Mwaka fulani, nafikiri ilikuwa mwaka 2015, namalizia na ushuhuda. Nilikuwa nimeenda kufanya training mikoa ya kusini. Kipindi hicho ndo nimetoka kwenye ajira, kwa hiyo wakawa wananitumia mara moja moja kwenda kufanya training. Sasa siku hiyo nikiwa ninafanya training, nikasikia nguvu ya Mungu imeingia ndani yangu kwa mzigo. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia, leo usiende kula chakula cha mchana, nataka ukaombe. Kwa hiyo tulivyotoka nikamwambia wenzangu, mimi leo lunch siendi. Nikaenda chumbani. Nikaenda chumbani hotelini nilipokuwa nimeshukia, nikaanza kuomba. Huwa nina tabia napenda kuomba nikiwa nimeweka nyimbo za kuabudu. Nikaweka nyimbo za kuabudu. Nakumbuka niliweka CD ya Upendo Kilairo na wimbo nilirudia sana kwa sema Baba ninakuabudu. Nilirudia sana ule wimbo. Sasa nasikia mzigo, nimewekewa mzigo ndani wa kuomba, lakini sijui nini cha kuomba. Kama ambavyo ilivyo ada ya wanadamu, nikaanza kuombea maisha yangu, naombea mume wangu, naombea watoto wangu, naombea nini, naomba, naomba. Lakini ghafla nikasikia kama nimepigwa hapa begani, pip. Afu nikaambiwa, Lydia, keep quiet. Nikamwambia Mungu, ni nini unanisemesha? Hapo katikati ya uwepo, maana nilikuwa nimeweka nyimbo za kuabudu. Ninamwabudu Bwana, nikiona maombi hayapandi naendelea kumwabudu Bwana, namwabudu Bwana. Nikasikia soma Mathayo 6:33. Ule mstari ni mstari ambao sasa hivi naujua kwa kichwa, lakini kipindi hicho nilikuwa siujui. Ule mstari unasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. It was a starting point ya mimi kuanza kumtafuta Mungu na kumwambia Mungu, Unataka nifanye nini kwenye maisha yangu? Ulishanisemesha lakini I'm not certain. Naomba unisemeshe kwa upya, natakiwa nifanye nini kwenye maisha yangu. Lakini kilitokeaje? Kilitokea nikiwa namwabudu Bwana. Nimetolewa kwenye training na bwa, ukimaliza hapo usiende kula, nataka masaa mawili au matatu ya maombi. Nashukuru Mungu sikio training tulikuwa tunamaliza mchana, kwa hiyo hatukuwa tunarudi tena kwenye training. Kwa hiyo nikaomba katikati ya kuabudu na kumsifu Bwana, nikaletewa ujumbe ambao ninatembea nao mpaka leo. Ujumbe ambao ulibadilisha maisha yangu na mifumo ya maisha yangu. Nataka nikwambie nini mtu wa Mungu? Kuna maisha tunaishi ambayo sio Mungu aliyotuandikia, lakini tukijifunza kulitakasa jina la Bwana kabla ya kitu chochote kwenye maombi yetu, kuna namna Mungu atakuwa anaachilia jumbe ambazo zitavusha maisha yako na kuvusha maisha ya wengine. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa uaminifu wako. Tunasema asante kwa rehema zako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Baba, ninaomba uendelee kusema na kila mmoja wetu. Baba, yamkini hatujakupa sifa, yamkini hatujakutakasa katikati ya miungu, yamkini hatujakuinua katikati ya familia zetu. Baba, tufundishe ku maintain relationship na wewe. Tufundishe Bwana kuwa na mahusiano ya baba na mtoto. Tufundishe kuwa na mahusiano Bwana ya baba na mtoto. Lakini pia tufundishe namna ya kukusifu na kukuabudu. Maana umesema Bwana, wewe ni roho, nao wanaokuabudu imewapasa kukuabudu katika roho na kweli. Tena umesema saa inakuja ambako waabudu halisi watakuabudu wewe Bwana. Na ukasema unawatafuta watu kama hao. Ninaomba Bwana, miongoni ya maelfu ya watu niwe mmoja wao ambaye anakuabudu. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, miongoni mwa mamilioni ya watu wanaomwabudu Bwana awe mmoja wao. Miongoni ya watu 100 wanaomwabudu Bwana awe miongoni mwao, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye unataka kusifiwa, unataka kuabudiwa, unataka kutakaswa. Tusaidie kukutakasa katikati ya watu, kukutakasa katikati ya hii dunia, ili Bwana tuweze kuona uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru, tunakuinua. Asante Bwana, sai tunapoenda kukutolea sadaka zetu, ninaomba umguse kila mmoja wetu e Bwana. Asante kwa ajili ya wale ambao wameendelea kukushukuru na kukutukuza kupitia madhabahu hii kwa sadaka zao. Nami ninaomba Bwana ukaendelee kuwagusa Bwana, ili Bwana kadiri ya wengi wanavyofikiwa nao wakabarikiwe. Ninakushukuru kwa ajili ya kaka yule, dada yule na mama yule. Tunapotoa sadaka zetu tunaziungamanisha na sadaka ya damu ya Yesu, zikapate kunena mema e Bwana, zikapate kutenda kile ulichokusudia, na baraka na shukrani zikarejeshwe, ukawabariki, ukawajaze, wakainuliwe kwa upya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Ninaomba baraka zako zisiachane na watoto wako popote wanapokwenda, ukatubariki, ukatuonekanie kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388. Hiyo ni namba ya Vodacom M-Pesa. Lakini pia unaweza kuachilia sadaka yako kupitia akaunti ya benki Maendeleo Benki ambao ni 027185356021, 027185356021. Jina la akaunti ni True Rehoboth Ministry Tanzania, Maendeleo Benki. Basi nikutakie siku njema na wakati mwema. Mungu akubariki sana. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amina.